Unafanya nini hapa?
Nafanya usafi kaka.
Nilikwambia nini kuhusiana na habari za kufanya usafi humu ndani?
Ni kweli ulinikataza, lakini dada ndo ameniambia nije nifanye usafi chumbani.
Sasa wewe nikija kugundua unanidanganya.
Kuna nini? Mbona usiku una kilio?
Biaja, mimi nimerudi na sitaki tena kurudi kule.
Sasa mimi si niliongea naye kwenye simu.
Yaani tena ulipoongea naye ndio uliharibu kila kitu kabisa.
Jamani.
Baba, afu leo dada kanipiga kibao.
Dada? Dada yupi?
Mfanyakazi ambaye mama amemleta.
Mfanyakazi? Nenda kalale mwanangu, eh? Tuongea baadaye, eh? Mfanyakazi yupi?
Ah, samahani mume wangu. Nilimpigia yule bibi ambaye anatuletea mfanyakazi.
Kwa hiyo mke wangu, we bado umekasirika.
Jamani, hivi unanitafuta nini wewe mwanaume, si ulale?
Baby, mimi nataka unielewe. Unajua mwanzo mimi nilisema yale yote yale si kwamba nilikuwa na nia mbaya. Mimi nilikuwa na nia nzuri kabisa. Na hata wewe mwenyewe ukikaa ukifikiria vizuri utagundua kwamba si busara sana kwa yule binti kuja kufanya usafi chumbani kwetu. Hasa mimi ninapokuwa nimelala. Unaelewa mwenyewe. Wakati mwingine mimi nalala humu ndani na vinguo vidogo sana. Tushukuru Mungu sana amekuja humu ndani amefanya usafi, amenikuta nimevaa track.
Kwa hiyo sasa mimi nanihusu nini?
Kumbe mimi kujielezea kote huku wewe hujanielewa.
Sitaki ushindani wako. Wewe kama unamtetea kwa kuwa ni mwanamke wako, una lazima nimsaidie kazi za ndani, mimi sifanyi.
Ah, pole mke wangu.
Pole mwenyewe.
Siku mwema.
Sasa shoga yangu, kwa nini umerudi?
Tena na nyie hakikisheni kabisa mnakwenda huko kuwe na usalama.
Kivipi?
Yaani shoga yangu, mateso niliyopitia mimi anaijua tu Mwenyezi Mungu na mimi peke yangu.
Jamani, mi nasikia usingizi kwa kweli. Naombeni tu nikapumzike. Haya mengine tutazungumza vizuri kesho.
Haya, usiku mwema.
Usiku mwema.
Shoga yangu, hebu nielezee vizuri, mateso yapi?
Yaani shoga yangu alikuwa hanipi mshahara, kibaya zaidi hata chakula chake pia alikuwa ananinyima.
Ko? Ana roho mbaya. Ningekuwa mimi shoga yangu ningejiongeza. Ningemuibia hatari, yani ningemuibia hadi akome. Yani kazi umfanyie, hela tuseme hana, anakutafutia kidogo kidogo za mshahara, chakula pia. Ko!
Ndio hivyo shoga yangu, na hiyo ndio ilikuwa tu njia pekee kwangu. Yaani alikuwa akitoka tu na mimi ndo napika na kula.
He, afadhali. Sasa hiyo ndo dawa yao. He.
Ila siku aliyokuja kujua kipigo alichonipa sio cha nchi hii. Mbwa koko ana afadhali.
Hey.
We acha.
Pole shoga yangu.
Shapoa ndio hivyo.
Sasa Zizi, kwa nini umekuja hapa tena? Si ungeenda kwenu moja kwa moja?
Shoga yangu. Kwa hali gani nzuri mpaka niende kwetu? Yaani mimi nimerudi hapa kwa sababu bado nataka haki yangu. Wewe hujui tu Saumu vitu vilivyonikuta huko eh. Yaani na kesho utaendelea kujua mambo mengi zaidi. Mimi hapa siwezi kuondoka mpaka nipate haki yangu.
Mpaka naogopa.
Tena uogope kweli, maanake sio watu, ni wanyama
Sasa mimi si ndo wananiweka kwenye oven na shoga, wananipika na hivyo wanakula.
kabisa.
Eh. Ah, yani ninapokuambia huku ni pazuri. Wewe hujapata kupaona. Yaani nakukwambia, yani chakula bwelele, wenyewe tunasema tunajibwedea bwedea tu. Eh, wewe hata watu wenyewe hata sio walaji basi nakwambia ni wanagusa gusa wanagusa gusa basi chakula chote kinachobaki unakula, yani unakula yani mpaka muda mwingine huwezi kuamini. Na kificha, na kibakisha, na kula baadaye. Eh. Sasa kingine zaidi, huwezi kuamini, yani tunatumia yale maji ya kwenye machupa, sio wenyewe mnatumia vimaji vyenu vile vya kwenye makopo makopo, vile vimaji vya kwenye visima. Oi. Eh, haya nitakupigia. Dada karibu.
Asante. Naona ushakuwa mwenyeji unanikaribisha.
Yaani
Sasa ulikuwa unaongea na nani?
tawaweza nyumbani tuko basi nakwambia ni washanikumbuka yani. Eh. Yani.
Okay. Sasa nataka nikwambie kitu.
Mm.
Ni kwa kusisitiza tu.
Mm.
Kama nilivyokuambia hapo awali eh? Si unajua nataka nikuachie nyumba na nakuachia nyumba.
Ah, dada najua. Yaani kuhusu mimi ondoa shaka kabisa. Yaani mimi kila kitu utakikuta sawa. Mimi sipangiwangi kazi dadangu. Yaani utakuta kila kitu kimenyoka kwenye mstari kabisa.
Nimekumbuka kwanza wewe mtu wa wapi?
Ah, mimi Iringa. Maeneo ya Mafinga Mafinga hivi yani mimi ndo natokea huko.
Si unakumbuka nilikwambia nilishakuwa nafanya kazi?
Ndio.
Naomba utilie maanani maneno yangu. Yaani usije ukaja kuwa kama yule.
Nimekuelewa dada. Ah, haiwezi kutokea. Haiwezi.
Haya, yangu alikuwa ni hayo tu. Haya basi, malizia kazi zako, ukimaliza ukapumzike, sawa?
Haya sawa dada, haina shida. Ila nasema tu kwa vile ni siku ya kwanza haujanizoea. Ila ukinizoea, ah dada, mbona utafurahi tu mwenyewe. Utafurahi sana dadangu.
Haya basi.
Haya dada, mimi nikutakia usiku mwema. Eh, ulale salama.
Haya, ufanye kupumzike, sawa?
Sawa. Jamani nye raha.
Kibibi. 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 Kibibi.
Blaza, uko unaenda wapi?
Chooni. Eh?
Blaza, kwani chumbani kwako hamna choo? Sasa mtu unafungaje mlango hivi hata usikii watu wanakugongea? Ukiungua na moto nani atakusaidia? Ngoja.
Hivi kwa nini hujanishirikisha umchukua mwanangu umempeleka kwa mamako?
Wewe una wazimu nini wewe? Yule mtoto sio kwangu mimi.
Na mimi si mamake, ndio maana nakuuliza.
Na kule alipoenda kwani ni polini, sio kwa mama yangu mimi.
Sijakataa, lakini ungenishirikisha.
Yule si ni bibi yake. Na aliyempeleka ni nani? Si nimemchukua mwenyewe nikampeleka kule. Shida iko wapi?
Hakuna shida, lakini ungeniambia. Sasa mimi unamchukua tu mwanangu, mimi sijui lolote, nimekaa hapa mpaka nani anakuuliza.
Mwanangu. Yaani mimi nimemchukua mtoto wangu nimempeleka kwa bibi yake mpaka nije nikupe taarifa wewe. Wewe ule umemzaaje? Kama Bikira Maria?
Sikiliza nikwambie, mrudishe mwanangu hapa. Mrudishe, mrudishe mwanangu.
Nisikilize.
Oho.
Tusipangiane vitu humu ndani. Kwa hiyo sasa hivi mimi sina uhuru na mwanangu, sio? Kwanza mtoto hata kama akirudi umuona mweza yule. Mtoto nilikuwa nakuja namkuta kule chini nyuma kule kwenye maji machafu, wewe uko pale. Ana masizi mwili mzima, mtoto kama chokoraa. Wewe upo tu.
Hata kama alishampa sumu, mbona umemkuta mzima mpaka ukapata nguvu za kumchukua kumpeleka kwa mamako?
Wewe unajua kule nyuma ambako alikuwa anaenda kuchezea mauchafu angekuja kukutana na nini? Au unaongea tu sababu una mdomo?
Mbona hajaumwa?
Kwa ulikuwa unasubiri mpaka aumwe ndio tuje tumtoe?
Mrudishe mwanangu alo. Sitaki maongezi, mrudishe mwanangu nyumbani kwangu.
Muli, sisi tunatoka, uangalie watoto, mtoto amelala eh?
Eh? Ah, sawa dada, haina shida. Ah, kwani baba atoki?
Hapana, anatoka naye.
Ah, maana nashangaa ulivyosema kwamba tubaki salama. Kwa hiyo mimi nikajua baba atoki. Ah, watoto hawasumbui wala wali.
We, ndio maana umeajiriwa hapa. Jiangalie sana. Unaosubiri nje.
Haya. Muli, angalia watoto kwa makini. Bye baby.
Sawa.
Sawa, baadaye. Mwah, mwah. Msimuona siku njema.
Dada, naomba maji.
Sasa sikiliza nikwambie wewe. Ole wako ni kuona unafanya vitu vya ajabu ajabu humu. Yaani hayo masikio yako yatakuwa halali yangu. Sijui unanielewa? Wewe nitizame tu.
Naomba maji.
Unasemaje wewe? Yaani mimi tena akili zangu naenda nikakuletee maji wewe. Wewe hujui mahali pa kupatia maji? Hujui mahali pa kupata maji wewe?
Mama akija namwambia.
Eti mama akija nitamwambia. Hivi unafikiri mimi namuogopa mamako? Yaani huyo mamako, huyo babako, kwa taarifa yako siogopi hata mtu mmoja. Sijui unanielewa?
Bibi, mama akija naenda kukusemea.
Unanipotezea. Mama akija anaenda kukusemea. Nipotezea tu muda wangu.
Mdogo wangu, sasa hivi wanaume hakuna. Hivi kwa nini usitulie na mumeo?
Sio kweli Mama Jira, mimi natongozwa kila siku. Unaniambia wanaume hakuna?
Ina maana hao wanakutongoza hawajui kama wewe una mumeo au?
Wanajua na wananipenda vile vile.
Kweli?
Ndio.
Sio kama wanakupenda au wanataka kufanya na wewe tendo tu. Kwa sababu gani nakwambia hivyo?
Wewe siku yote utakuja kusema leo umeachika. Hutamwona mwanamume hata mmoja. Wote hao watakukimbia. Hamna mwanamume sasa hivi ambaye anataka mwanamke tegemezi. Kwa sababu wanaona unahudumiwa na mume wako, ndio maana wanakurubuni rubuni ni mradi uwe na wao, lakini sio kama wanakupenda kweli. Tulia na mumeo.
Ni sawa Mama Jira, lakini katika wote hao wafikiri nitakosa kunistiri? Sitakosa, nitapata tu. Wapo wamejaa tele Mama Jira. Yaani nikwambie kuna kitu kimoja, mimi kufanya kazi za mfanyakazi haiwezekani, kwa sababu mimi nitoke kazini nimechoka, alafu nije nifanye kazi za house girl ndani wakati namlipa mshahara. Mimi wa nini? Kwani ni mke mwenzangu yule mpaka tusaidiane kazi? Haya sio majukumu yangu.
Wewe mtoto wewe. Wewe mtoto utakuja kujuta, jua kali hili. Usione hivi. Oh.
Bibi we, mimi nimeshasema siwezi na sifanyi. Sifanyi chochote. Sio majukumu yangu hayo. Hapana.
Sawa. Lakini nakupenda mimi, ndio maana nakwambia haya. Utakuja kupata matatizo.
Hakika mke wangu mmeletea kituko.
Kwa nini mume wangu? Ni shida tu lakini hizi. Mabeki tatu ndo tatizo.
Hivi unadhani pale kuna mfanyakazi pale? Kabisa.
Mume wangu, mbona bado mapema sana? Unajua bado mapema. Si ndo tunamwangalia jamani, mtu atajakata muda mrefu.
Mimi nabaki kwenye mstari. Kwenye black ni black, white ni white. Huyu mbele ya safari atatusumbua.
Hata kama mume wangu, lakini bado mapema sana, mtu ushaanza kumjaji na ushampatia majibu yote.
Nimerudi na kusema hapa hamna mtu. Hebu niambie, nikushushe wapi? Ofisini au dukani?
Nasema kama umekasirika mume wangu.
Na niko sawa. Nikushushe wapi?
Naenda ofisini.
Naona ulipata mgeni hapa.
Nani? Yule Uda?
Kumbe jina lake ni Huda.
Yaani we Mangi wewe. Yaani Mangi hapa ulipo ushamtamani tayari, si ndio? Wewe utakuja kufilisi kiduka chako hicho wewe. Wewe hangaika. Alafu nikwambie kitu, yule mke wa watu. Sasa hangaika kilanga kikutoke.
Yaani
Si unaamua kufilisika?
sina maana hiyo. Na sio kwamba simfahamu, namfahamu vizuri. Isipokuwa tu jina lake ndio ambalo nilikuwa silijui. Na najua kama ana mume, nafahamu. Alafu kitu kingine, kilichonileta hapa sio yeye.
Kumbe.
Kilichonileta hapa ni yule binti yule mwenye macho kama samaki yule. Ana jicho, mfanyakazi wake yule.
Yaani wewe Mangi wewe uache ubabaifu wewe. Yaani huyo mtu unamzungumzia, yani sijui kama itawezekana. Yaani mimi mwenyewe ya binti simuelewi, yani simuelewi kabisa. Sijui kama itawezekana yani.
Kwa nini sasa?
Huyo Zizi yuko
Yupo ndani amejipumzisha.
anajidekeza tu hapa, kaa kwao vile, sio?
Acha roho mbaya. Mwenzako ana maumivu ndio maana anapumzika.
Sasa hayo maneno mnayazungumza hayo ndio mnampa kichwa azidi kulala, kazi ya wachi yenyewe. Wekazana tu romvoyo.
Mimi najua maumivu anayoyapitia. Kwa hiyo mwache apumzike, mimi kazi zake zote nitamsaidia.
Tuacha we punda wa haja. Jitumikishe mama nyota yako ya mizigo.
Sikiza nikwambie, wewe na huyo Haja, wewe ni mtu na ndugu yake. Yule ni dada yako. Kwa hiyo sisi tuliokuja kwa ajili ya kutafuta, tusiojulikana tunatokea wapi, acha tushikamane, tupendane, tujaliane, tujuliane hali, tusaidiane, kwa sababu lililomkuta Zizi linaweza likanikuta mimi muda wowote.
Ah! Ndio kinaitwa chama cha nini? Kwa naona mmeungana.
Lakini tusiongee sana. Atakuja kununua mboga. Mimi nitajaribu. Lakini sikupi uhakika.
Sawa. Sikupi uhakika, nitajaribu.
Mama Jile, unajua wewe ni mpambanaji sana. Hujawahi kuniangusha hata siku moja. Mimi
Wewe ni pambe tu, ni pambe tu.
na imani hili swala nikiukabidhi limeisha. Utanipambania tu Mama Jile.
Ndio maana nikakwambia nitajaribu.
Unajua Waswahili wanasema kwamba mpende jirani yako kama ambavyo wewe unavyojipenda.
Na wewe unatakiwa umpende jirani yako kama unavyojipenda.
Jirani yako mimi, jirani yako mimi.
Si nakwambia na wewe mpende jirani yako kama unavyojipenda.
Mimi unanifahamu kwamba mkono wangu sio mfupi. Ukijitahidi utapata bashishi yako.
Limepita hilo.
Ila ule mtoto ana jicho kama la samaki.
Wewe na mwonzolomo.
Bwana Mama Jela, pambana naye basi. Acha mimi niende, sawa?
Poa.
Au sio?
Kula tano.
Ukifanikisha kama kawaida hela soda.
Mtoto. Mbona mnazidi kunipa wahaka wa roho, wahaka wa roho. Hela naiona lakini mtoto yule sijui kama ataingia kwenye 18 zangu sijui.
Da, nahisi njaa.
Eh?
Nahisi njaa.
Ah, subiri dakika moja tu. Namaliza kuangalia hapo afu naenda kupika, sawa?
Yaani mimi na njaa afu wewe unabaki tu hapo unaangalia tu TV.
Wewe. Si nimekwambia usubiri dakika moja, nikimaliza kuangalia naenda kupika. Shida iko wapi? We Ana, Ana. Washa TV.
Siwashi.
Nimekwambia washa hiyo TV.
Siwashi.
Kumbe unijui wewe. Washa TV.
Siwashi.
Washa TV.
Siwashi.
Ah, naomba niyo remote.
Sikupi.
Nimesema naomba hiyo remote.
Wewe kazi yako ni kupika na sio kuangalia TV.
Naomba hiyo remote.
Sikupi.
Naomba remote.
Sikupi.
Pa. Acheni.
Niache.
Wewe. Usinifanye mimi mtoto mwenzio, sawa? Sasa leo nakwambia nitakukomesha wewe.
Niache! Niache!